Mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254 mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam, hatimaye yule ambaye ni inspekta mkuu wa polisi hapa nchini Kenya, Japhet Koome, ameweza kufunguka na kuzungumzia swala la polisi kuvamia boma lake Fred Matiang'i. Kwenye ujumbe wake wa hivi punde ni kwamba ameweza kuweka wazi kwamba hakuna maafisa wa polisi ambao walitumwa kule Karen kuweza kuvamia boma lake Fred Matiang'i. Kulingana na Japhet Koome ambaye ameweza kuzungumza na kuweka wazi kwamba taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwamba huenda Japhet Koome ama yule ambaye ni waziri, aliyekuwa waziri wa ulinzi hapa nchini Kenya Fred Matiang'i aliweza kuvamiwa na maafisa wa polisi. Japhet Koome ameweza kuyakana madai hayo na kuweza kuyatupilia mbali akisema kwamba hakuna maafisa wa polisi ambao waliweza kutumwa kule Karen, lakini taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwa sasa na zinaendelea kuenea ni kwamba hapo jana maafisa wa polisi waliweza kuvamia boma lake Fred Matiang'i kule Karen. Fred Matiang'i ambaye kumbuka kwamba alikuwa anampiga vita Rais William Samoei Ruto, na wengi wa wachambuzi wanasema kwamba huenda Rais William Ruto anajaribu kufanya ile ambayo tunasema revenge ama kulipiza kile kisasi. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba kuna vita ambavyo vinaendelea baina ya Rais William Samoei Ruto na yule ambaye alikuwa waziri katika serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, namzungumzia Fred Matiang'i? Wacha niweze kupata comment kwako pale chini, na vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe, alafu pia niweze kupata maoni yako hususan kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Japhet Koome anasema ukweli ama hapa anajaribu tu labda kuweza kutetea serikali?